Bwana, ndugu zangu, leo tupo kipande cha bondeni huku. Hili ni eneo la Chianga ambapo sasa movement hapa zinaenda. Nipo na mwanangu hapa, huyu jamaa anauza kidebe. Yaani ukifika hapa kama unataka ushuke chini hapa unakutana na huyu mwamba. Hiki ni kidebe hiki.
Kabisa Kanijo, Kanijo.
Anaenda kwa jina nani mwanangu?
Kanijo.
Kanijo.
Eh.
Sasa huyu Kanijo mwanangu nimekutana naye hapa, sio kesi. Kazi ni kazi. Si mnafahamu mipango yetu ya kazi ni kazi, eh? Naona kidebe hiki hapa, hiki kitu kinatoka juu huko kinashuka chini. Sasa Kanijo, nataka tuzungumze sasa mwanangu mwenyewe.
Jina langu kamili naitwa Jabiri Hamisi.
Mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji hapa hapa Chianga.
Chianga. Yaani tumezaliwa hapa hapa, tumekulia hapa hapa, kila kitu hapa hapa.
Yaani hapa hapa kila kitu hapa hapa.
Hii movement yako ulianza tangia lini? Yaani miaka mingapi hadi hivi sasa?
Na miaka 3 kwenye game.
Ah, okay. Faida unaiona?
Nashukuru Mungu. Kuna utofauti kati ya nilipoanza na nilipofikia.
Fursa
Fursa zipo. Najaribu nalipa, najaribu kuzitumia.
inalipa, eh? Ah. Ina maana hii fursa sasa hii unawaambiaje vijana wengine sasa ambao wapo hapo tu yani maskani nini?
Fursa vijana, fursa zipo. Haijalishi kwamba ni hapana, fursa ziko nyingi sana. Kwa hiyo tujitahidi tu kuzitumia.
Ina maana huku wateja wako zaidi ni kutokea wapi? Ambao wanaelekea Msumbiji au?
Wanda wote hapa mimi nimeshika.
Ina maana watu wa Msumbiji ni wala mjini?
Mpaka watu wa Newala. Newala mjini wanapiga kidebe hapa, akina Karuga, akina Jiolo,
Wakiwa wanatoka shamba huko.
hata kule kule wanapiga hapa.
Acha. Sasa kwa hapa Chianga hapa mafuta ndo kama hivi, kituo ni cha kwako. Kwa mfano serikali imekupa mkopo wa kujenga kituo kidogo cha mafuta, utachukua mkopo?
Lazima nichukue kwa sababu ni biashara ambayo nimeona manufaa yake na napambania. Nahisi nitafanikiwa nikipewa mkopo na serikali.
Safi. Changamoto zipi ambazo wewe kwako binafsi zinakukera ama huwezi kuzisahau au unatamani ziweze kufutwa?
Changamoto bwana kwa wateja wangu, changamoto lazima kupe wateja wako. Oa Beka. Beka. Piga wese baba. Piga wese. Changamoto ni kwamba hii biashara yangu lazima ukopeshe. Sasa unakuja mwanao amepata mchongo, anamfuata abiria huko. Wewe mwanangu niekee wese hapa, nikirudi unyama. Wengine hawakurejeshei. Kwa hiyo unajaribu tu kupambana nazo sababu kila kazi na changamoto.
Hiyo ndio kubwa hiyo.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana mwanangu, tumepata time ya kupiga story hivi. Naamini tutatembeleana tena tuweze kuja Chianga hapa.
Basi baridi.
Hapa Chianga kwani vitu gani vya amazing watu ambao wanatazama hivi sasa unawakaribisha waje kuvishuhudia?
Changa pazuri ile pale. Kuna nini pale ya kisasa, mgahawa wa kisasa au tunaweza tukaita grocery kwa baadaye, sijui itakuwa. Yaani kama ni wala pazuri.
Na huku pia tuna Chianga.
Pazuri.
Asante baba.